Mithali 16 mstari wa 3.
Mithali 16 mstari wa 3 na Mithali 16 ule mstari wa 9. Mstari wa 3, neno la Mungu linasema, mkabidhi Bwana lolote ufanyalo, nayo mipango yako itafanikiwa. Mstari wa 9, moyo wa mtu ufikiri njia yake, bali Bwana huelekeza hatua zake.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa neema ya kufunga na tunajua utaratibu wa kufunga mwisho wa mwezi, manake tunajiandaa kwa ajili ya mwezi ujao, lakini tunajua kwamba tunaingia msimu mpya miezi 6 ijayo. Kwa hiyo tunapata nafasi pia kumkabidhi Mungu mipango yetu ya miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma neno linasema kwamba mkabidhi Bwana lolote ufanyalo, nayo mipango yako itafanikiwa. Kwa hiyo manake leo hii Mungu anatupa neema ya kumkabidhi tunavyovifanya, ile mipango ambayo anataka kuifanya ndani ya miezi 6, mwezi wa Julai, the next 6 months, basi Mungu anatuambia kwamba leo hii tumkabidhi. Lakini sasa lazima tuwe flexible. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo lazima uwe na mindset ya kwamba huyu Mungu, he can change some of your plans to work out for your good. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunavyosema tunamkabidhi Mungu plan zetu, pia tuelewe kwamba tunavyompa tumwamini kwamba hata katika zile plan vile ambavyo anaviona kwamba sio vyema kwetu au katika msimu huu labda tunatakiwa tufanye cha ziada, basi tuwe tuna room ya kuambia Mungu tunakukabidhi, lakini pale ambapo unataka kufanya adjustment kwenye hizi plan bado tunakuruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasemaga kwamba ukiwa unaandika prayer point au plan zako uandike na penseli, sio na wino, kwa sababu Mungu anaweza kuambia futa, weka hichi, futa, ongeza hichi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kumkabidhi plan zetu ni kwamba kuna tayari mazingira unayo, kuna vitu unavitamani, lakini sasa lazima tujue kwamba huyu Mungu ambaye anaona mwanzo wetu wa June, Julai mpaka mwisho Disemba yetu, kuna mambo mengi sisi hatuyafahamu, lakini lazima tuwe na room ya kwamba yeye anachokijua kinachofanyika Julai, kilichoko August, basi katika hizi plan tulizonazo kokote ambapo anatakiwa kufanya adjustment ili everything to work out for good, basi afanye. Tukubaliane katika hilo jamani. Tusing'ang'anie kwamba I want, I want, I want, I want. Alafu sasa Mungu akiangalia hii I want, I want, anajua hapa ndugu yangu natakiwa kwenda shule miezi 6 kupata hichi. Lazima tuwe flexible. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine Mungu akiona tunavitamani, lakini kuvipata lazima tu adjust na uelewa. Kuna vitu atakwambia, maelekezo atatupa, tuwe flexible pia. Tuelewane jamani, si ndio? Kwa hilo prayer point tunaenda kumkabidhi Mungu vyote ambavyo tunavifanya, lakini pia naomba tumsihi Mungu kuhusu hatua zetu. Neno la Mungu linasema kwamba moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana huelekeza hatua zake. There's a verse that says the good steps are ordered by God. Kwa hiyo tumsihi Mungu kwamba hatua zetu, you know, hatua is like you are making progress, eh? Sasa kama unataka ku make progress, you need God to order your steps. Maanake Mungu akusaidie katika uchumi wako, biashara, basi Mungu akusaidie hatua zako, ongezeko lako aliongoze. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi zisije zikanyanyuka zikaonekana kama kweli ni hatua ya mafanikio, lakini mwisho wake sio mwema. Unajua kuna opportunities zinaweza kuja zikaonekana kwamba hey, hii ni breakthrough, lakini Mungu akiangalia anaona kwamba no, my son, my daughter, that is not breakthrough. Hapo ukiangalia hapo miezi 3 inayokuja unaenda jela kwa hiyo nafasi. Sio, umeelewa? Kuna opportunity nyingine zina mitego hata ya kwenda jela. Kwa hiyo vitu vingine vikija, ndio maana tunahitaji Mungu a order our steps. God, is this right for me? Should I take this step in this direction? No, God, unaniwazia mema, naacha. Tumeelewana jamani katika hilo? Kwa it's very important for us to ask God to order our steps, lakini pia tumsihi Mungu juu ya wanafunzi ambao wanarudi shule. Kama ni mwanafunzi unaorudi shule, mwambie Mungu akusaidie, lakini kama una mtoto wako anaenda shule, mwambie Mungu amsaidie pia. Lakini pia tuombee wanafunzi wa nchi, Mungu akafanikishe, kwa kuwa tuna wao wanaandaliwa kwa ajili ya kizazi kijacho kuwa watumishi, kuwa viongozi. Kwa hiyo misingi yao ya hapa ya shule ni muhimu sana. Kama wazazi na kama watumishi, tuna jukumu la kusimama na kuombea wanafunzi wa kwetu hapa ndani ya hili kanisa, lakini tusahau wanafunzi wa nchi, kwa sababu kumbuka ni watoto wetu pia. Wakiwa viongozi wa huko nje hawako vizuri, watoto wetu watakuwa affected, si ndio jamani? Kwa hiyo hatuwezi kusema tu tunaombea watoto wetu huku ndani wawe salama na wakule nje, lazima pia tuwaombee ili sasa wote wakifanikiwa nchi inakuwa katika usalama. Tuko sawa hapo? Okay, twende mbele za Mungu tuanze kuomba. Mungu atatutia nguvu. Prayer point namba 1. This is going to be a very long prayer point hapa kwa sababu ni issue ya kukabidhi mpango wako.
Tutaanza eneo la kazi, kila eneo ambalo unatamani Mungu akufanikishe katika miezi 6. Wengine mna mpango wa kumiliki, kujenga nyumba, wengine mpango wenu ni kumiliki ardhi, wengine mpango wenu kwamba mnataka kwenda international, wengine mnataka kuanzisha biashara, wengine mnataka kuanzisha makampuni. Sasa hii mipango yote hii you need to submit them to God. Sawa eh? Tutaenda kwenye uchumi wetu, lakini pia tutamsihi Mungu kuhusu mahusiano yetu, tutaweka mbele za Mungu, lakini pia hata maisha yetu ya kiroho tumsihi Mungu kwamba atusaidie, lakini pia katika afya zetu. Kwa hiyo tutaenda katika kila eneo linalohusiana na maisha yetu, tutamkabidhi Bwana Yesu. Tumekubaliana jamani? Sawa lakini. Okay, twende mbele za Mungu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu tunasema asante kwa wema wako, asante kwa neema ambayo Mungu umetupa hata siku ya leo. Tazama Mungu umetupa neema ya kutembea na grace upon grace katika huu mwaka wote, e Bwana. Lakini Mungu tunajua mbele yetu kuna miezi 6. Na tazama Mungu tuna mipango mingi ndani ya miezi 6 iliyobaki, e Bwana. Ndani ya hii neema ambayo Mungu umetupa kuna vingi tunatamani Mungu tuone vikifanikiwa. Lakini Bwana tunajua kwamba tusipo kukabidhi wewe according to your word, Mungu hatutafanikiwa. Ndio maana Mungu leo hii tunakuja kwako, tunakusihi Mungu juu ya mipango yetu. Tazama Mungu tunaanza kuweka wazi Mungu mipango yetu ya kazi. Kwa kuwa Mungu tunajua kwamba Baba katika mengi ambayo tunawaza juu ya kuwa na freedom kwenye uchumi, juu ya kuwa na breakthrough kwenye uchumi, Mungu tusipokukabidhi wewe tunafanya kazi bure. Ndio maana Mungu tunakuja kwako, tazama uchumi wetu, tazama mipango ambayo Mungu tulionayo, tazama strategies ambazo Mungu tulizonazo kufikia ile hatma ya uchumi ambayo Mungu tunatamani kuiona ndani ya hii mwaka, e Bwana. Baba tunakuja kwako, tunakusihi. Tazama kuna ahadi nyingi ambazo Mungu umetupa juu ya kazi zetu, lakini Bwana tunajua tunahitaji kuzikabidhi kwako. Ndio maana Bwana Yesu tunakuja kwako, tunasema Mungu tazama mipango yetu. Tazama mipango yetu Mungu juu ya kazi. Tazama mipango yetu Mungu juu ya promotion ambayo Baba tumekuwa tukitamani muda mrefu. Na tumekuwa tunawaza kwamba Mungu ndani ya miezi 6 Bwana tutaenda kuketi katika ile promotion e Bwana. Mungu tunakabidhi hata mipango Mungu ya kazi katika ile nafasi ambayo Mungu tunatamani kuketi katika mwezi huu, miezi hii 6 ambayo Mungu imebaki. Baba ninakusihi hata huu ni mpango wangu e Bwana. Kwa kuwa Mungu nimesikia ndani yangu kwamba katika mwezi, ndani ya miezi 6 Mungu kuna promotion inakuja ndani yangu, kuna promotion itakuja katika nafasi yangu. Ndio maana Mungu hata hili wazo nilikabidhi kwako e Bwana, nikikusii mapenzi yako katika hili wazo likapate kutimia, nikikusii mapenzi yako katika hili wazo likapate kutimia e Bwana. Tazama Mungu, najua katika hii promotion kuna breakthrough ya uchumi wangu. Katika hii promotion e Bwana kuna ile nguvu ya kuvunja kila roho ya mausikini kwenye familia zetu. Ndio maana Baba nakuja kwako nakabidhi hata hili wazo ambalo Mungu ninalo, ya kwamba Mungu ninajua kwamba ukiniwezesha ndani ya miezi 6 e Bwana nitaketi katika ile nafasi ambayo Mungu umekusudia katika kazi yangu. Ndani ya miezi 6 e Bwana Mungu nakabidhi hata biashara yangu. Tazama Mungu, biashara yangu iko kwenye msingi, lakini Mungu ninaamini ndani ya miezi 6 e Bwana biashara yangu Mungu itasimama na itajulikana hata katika mkoa ambao Mungu ninaishi, hata katika mtaa ambao Mungu naishi. Tazama sasa hivi Mungu biashara yangu kwanza ndio iko kwenye mwanzo, lakini Mungu nakutumainia Mungu kwamba nikikukabidhi ndani ya miezi 6 e Bwana nitaenda kuona mabadiliko kwenye biashara yangu. Baba ninakabidhi biashara yangu kwako, ninakabidhi nafasi yangu ya kazi kwako, ninakabidhi kampuni yangu kwako e Bwana. Baba tunavikabidhi kwako, tunavikabidhi kwako kwa kuwa Mungu tunatamani kufanikiwa, na mafanikio Mungu hayatoki nje ya sisi kukukabidhi hii mipango. Ndio maana Mungu tunaleta makampuni yetu kwako, tunaleta mipango ya makampuni yetu kwako, tunaleta mipango ya biashara zetu kwako, tunaleta mipango ya huduma kwako e Bwana. Tazama kuna mipango mingi ndani ya miezi 6 e Bwana. Tazama Mungu kuna kiu ya kwenda Kenya. Mungu tunatamani kwenda Kenya kuestablish huduma e Bwana. Tazama Mungu tuna Tanga, kuna Tanga ambayo Mungu tunataka kwenda kwa ajili ya kuestablish Mungu huduma yako. Mungu hii ni mipango ambayo tulionao e Bwana. Lakini Mungu tunajua lazima tukukabidhi wewe e Bwana, ili Mungu tusaidie tuweze kufanikisha. Tazama Mungu kwenye huduma kuna vingi ambavyo Mungu tunatamani kuvifanikisha e Bwana. Lakini Mungu tunajua bila wewe hata sisi ambao Mungu umetupa neema ya kutumikia hatutafanikiwa. Ndio maana Mungu hata mipango ya hii huduma Bwana tunaikabidhi kwako. Tunakusihi Bwana uiangalie, Tunakusihi Mungu evaluate, tunakusihi Mungu kila adjustment ambayo Mungu unahitaji unatakiwa kuifanya, Baba fanya sawa sana mapenzi yako. Kila mpango ambao Mungu uko kwenye hii huduma ya Bwana, tazama mipango ni mingi, lakini Mungu iwe sawa sawa na mapenzi yako e Bwana. Tufanye sawa sawa na mapenzi yako e Bwana, ienee sawa sawa na mapenzi yako e Bwana. Kila mpango ambao Mungu umeweka ndani ya huduma ya Bwana, katika kila siku ya wiki e Bwana, katika kila ibada ambayo Mungu umetupa Bwana, tunakabidhi yote kwako e Bwana. Tunakusihi Mungu iangalie hii mipango, lakini tusaidie katika hii mipango Mungu, mapenzi yako apate kutimia. Tazama Mungu, kuna wafanyabiashara ambao Mungu analeta biashara zao kwako e Bwana, wanakusihi ya miezi 6. Mungu wanatamani kuona ongezeko, wanatamani kuona mabadiliko kwenye biashara zao e Bwana. Ndio maana Mungu anakukabidhi wewe, wakijua kwamba wewe Mungu unajua mwanzo wa biashara zao, lakini Baba unajua hata mwisho wa namna ambavyo Mungu makusudi ile biashara kukua ndani ya mwaka huu chini ya hii neema ya grace upon grace. Ndio maana Mungu tunaenda kukabidhi kwako Bwana, hata hizi biashara Mungu tunazikabidhi kwako katika ule ukubwa ambao Mungu umekusudia tutanuke, katika ule ukubwa ambao Mungu umekusudia tuongezeke. Baba tunakukabidhi wewe Bwana, tunakukabidhi Mungu uchumi wetu kwako, tunakabidhi Mungu biashara zetu kwako, tunakabidhi mitaji yetu kwako e Bwana, tunakabidhi wafanyakazi wetu kwako e Bwana, tunakabidhi Mungu kila tunachokipata hata kwenye biashara zako kwako e Bwana. Mungu tunakabidhi savings zetu za biashara kwako, tunakabidhi wateja wetu kwako e Bwana. Tukikusihi Mungu hata hao uliotupa bado Mungu tunakabidhi kwako, tukiomba Mungu tazama tulivyo navyo Baba, je vinaweza kutufanya tuende kwa ukubwa zaidi? Kama hazitatuwezesha Mungu tusaidie pale Mungu ambapo tunatamani ndani ya miezi 6 Bwana kwenda international. Tazama Mungu mipango yetu ya Bwana, tazama tusaidie Mungu na turuhusu kwenda international. Kama Mungu tunashindwa kwenda, fanya adjustment ambazo Mungu zitatusaidia. Baba tunakusihi juu ya uchumi wetu. Neno lako linasema kwamba as far as our eyes can see, lakini Mungu tunajua hata kuna namna ambavyo adui ameweka upofu katika maisha macho yetu. Kuna namna ambavyo hatuoni sawa sawa. Ndio maana Mungu hata leo hii tunakabidhi mipango yetu kwako, ili Mungu tusaidie pia kuona katika ule ukubwa ambao Mungu unaona. Tusaidie Mungu kwenda katika ule ukubwa ambao Mungu anataka kwenda. Ndio maana Mungu tunakuja kwako e Bwana. Wewe ambaye Mungu ni Alpha na Omega, wewe ambaye ni mwanzo na mwisho e Bwana. Wewe ambaye Mungu hata uliona kwa wana wa Israel ukaambia kwamba watakaa kwa muda kidogo Misri, lakini Mungu kuna Kanaani yao. Maana wewe ni Mungu wa mipango e Bwana. Ndio maana tunakuja kwako, tazama mipango yetu e Bwana. Tazama mipango yetu juu ya biashara, tazama mipango yetu Mungu juu ya kazi, tazama mipango yetu Mungu juu ya makampuni yetu e Bwana. Tunatamani ku expand, tunatamani kuwa na more tenders, tunatamani Mungu kupata customer zaidi, lakini Mungu tunajua katika njia zetu tunazozifahamu e Bwana, yamkini kuna njia nzuri zaidi, kuna njia nyepesi zaidi, kuna ukubwa zaidi ambao Mungu tunataka kufanya, lakini Mungu haziko kwenye plan zetu e Bwana. Ndio maana Mungu tuko tayari e Bwana kufanya sawa sawa mapenzi yako Mungu, hata katika hizi plani, hata katika mipango ambayo Mungu tulionayo ya miezi 6. Baba tunakuita hata jioni leo e Bwana, katika yale macho ambayo Mungu yanaweza kuona, katika masikio ambayo Mungu anaweza kusikia e Bwana, tazama mipango yetu ambayo Mungu iko ndani ya mioyo yetu e Bwana. Tazama mioyo yetu ambayo Mungu vilivyoandikwa kwenye mioyo yetu. Tazama Mungu vile ambavyo tunavitamani kwenye biashara zetu. Tazama Mungu vile ambavyo tunavitamani kwenye huduma yetu e Bwana. Tazama Mungu ambavyo vile tunavitamani kwenye makampuni yetu e Bwana. Vimeandikwa Mungu kwenye mioyo yetu e Bwana. Tunatamani Mungu visome. Tazama Mungu, angaza Mungu nuru yako. Tazama Mungu tulivyoviandika e Bwana. Tazama tunavyovitamani e Bwana. Mungu tusaidie e Bwana. Tusaidie Mungu tufanikiwe. Tusaidie Mungu tuwe na mabadiliko. Tusaidie Mungu kwamba Mungu neema yako iongezeke zaidi Mungu kwenye kazi zetu za mikono. Iongezeke Mungu kwenye biashara zetu. Tazama Mungu umetupa miezi 6. Mungu tunakusihi grace upon grace e Bwana. Tukatembee naye Mungu mwezi wa 7 tukiwa na mipango yetu Mungu ikifanikiwa zaidi. Tutembee nao Mungu mwezi wa 8 tuone hiyo grace ikitupigania zaidi. Tutembee nao Mungu mwezi wa 9 tuone Mungu mipango yetu ya kazi inaenda sawa sawa na mapenzi yako. Tutembee nao Mungu mwezi wa 10 tuone Mungu na manifest kwa ukubwa zaidi ile mipango ambayo Mungu umetupa, lakini Mungu hata ile mipango ambayo Mungu tunaitamani, lakini hata ile mipango ambayo Mungu hatujui e Bwana. Baba tunakupa ruhusa, andika Mungu kwenye mioyo yetu ya Mungu kusudi lako, andika mapenzi yako Mungu kwenye mioyo yetu e Bwana.
Bwana, tunakupa plan zetu ya Mungu, lakini Baba tumeacha nafasi ya wewe Mungu kuandika kwenye mioyo yetu ya Bwana. Tupe utaratibu yako, tupe utaratibu wako, tupe mipango yako e Bwana. Andika Mungu kwenye mioyo yetu. Andika Mungu kwenye mioyo yetu. Katika hizi plani ambazo Mungu tunazo, katika mipango ambayo Mungu tulionayo, juu ya uchumi wetu e Bwana, juu ya makampuni yetu e Bwana, juu ya kazi ya mikono yetu e Bwana, juu ya umiliki e Bwana. Baba tunakusihi Baba katika hizi plani hata Mungu tulizonazo, tunakupa nafasi ya Mungu kuandika. Andika mipango yako e Bwana. Sahihisha mipango ambayo Mungu tunakuletea e Bwana, ili Mungu tuende katika ukubwa ambao Mungu unaiona tunatakiwa tuenende Bwana. Baba tunakuja kwako, tunakusihi kwa kuwa wewe sio tu ni Mungu, lakini ni Baba ambaye unataka tufanikiwe e Bwana. Na sisi Mungu tunatamani mafanikio zaidi ndani ya mwezi wa 6 e Bwana. Kweli Mungu tumeona wema wako katika miezi 6, lakini Mungu tunatamani kuona uwezo wako zaidi. Tunatamani Mungu tuone tukikuona unatushindia zaidi e Bwana. Ukasema Mungu tabariki kazi za mikono yetu e Bwana. Tunatamani Mungu tuone baraka zako zaidi. Hii ni mipango yetu e Bwana, ya kwamba Mungu tuone baraka zako zaidi kwenye kazi ya mikono yetu. Tuone Baba tunaenda international, tupate Mungu divine connection, tuwe connected Mungu na wale wakuu ambao Mungu anawafanikiwa e Bwana. Tupate wale divine helpers wa kutusaidia e Bwana. Hii ni mipango yetu kwako Bwana. Tunatamani Mungu tuwe na connection ya juu ambayo Mungu anatusaidia kwenye kazi yetu e Bwana. Tupe hizo divine connection ndani ya mwezi wa 6 tunazotamani e Bwana. Hii ni mipango yetu ambayo Mungu tunakupa. Hii ni mipango ambayo Mungu tulionayo. Lakini Mungu tunatamani pia umiliki ya kwamba ndani ya miezi 6 e Bwana, ni sisi ambao Mungu tunatamani kumiliki magari, ni sisi ambao Mungu tunatamani kumiliki nyumba, ni sisi ambao Mungu tunatamani kumiliki viwanja, sisi ni wale ambao Mungu tunatamani kumiliki mashamba, sisi ni wale ambao Mungu katika miezi 6, tukiangalia miezi 6 Mungu tunaona umiliki. Lakini Baba tunakutarajia wewe utusaidie na kutufanikisha katika ile e Bwana. Mungu tusaidie katika miezi 6 e Bwana. Tunatamani kuona eternal round katika maisha yetu e Mungu. Tunatamani Mungu tuone mabadiliko ambayo Mungu amebeba utukufu zaidi e Bwana. Kwa kuwa neno lako lasema utukufu wa mwisho wa Mungu ni zaidi. Tazama Mungu kuna utukufu mkubwa zaidi katika miezi 6 iliyobaki e Bwana. Mungu utukufu kadhirike kwenye kazi ya mikono yetu, ukaonekane katika uhalisia e Bwana. Mungu tunakabidhi hii mipango yetu kwako. Tunakusihi Bwana kwa sisi ambao Mungu tunatamani vibali zaidi, hata vibali vya kufanya kazi e Bwana. Baba tunakusihi katika hii mipango ambayo Mungu tunatafuta vibali vya kazi zaidi, tupate kibali zaidi kwenye kazi yetu. Mungu tunakusihi katika hii fedha e Bwana. Lakini Baba tunakusihi pia vibali Mungu hata kwa wateja wetu e Bwana. Katika vibali kuna ongezeko e Mungu. Tunakusihi juu ya ongezeko, hata ongezeko la wateja, hata ongezeko la wateja kwenye biashara zetu. Baba tunakusihi hii mipango ambayo tunaleta kwako e Bwana. Sisi ni wale ambao Mungu tunatamani ongezeko la wateja. Tunatamani ndani ya miezi 6 tuone Mungu tuna ongezeko kwa wateja wetu. Tuone Mungu biashara zetu zinaenda kwa kubwa zaidi ya Bwana. Hata mataifa waone kwamba Mungu kuna wafanyabiashara wakubwa kwenye nchi. Ni sisi ambao Mungu tunatamani kujulika kimataifa. Tunatamani Mungu biashara zetu zitutambulishe kimataifa. Tunatamani Mungu kupitia kazi zetu tuende international e Bwana. Tuende kwa ajili ya ufalme wako, tuende kwa ajili ya utukufu wako e Bwana. Sisi ni wale ambao Mungu tunatarajia ndani ya miezi 6 e Bwana utupe divine connection na kwenda international. Ndio maana Baba tunazikabidhi kwako e Bwana, kwa kuwa Mungu tunajua visa zinatoka kwako, kibali cha visa kinatoka kwako, kibali cha visa kinatoka kwako e Bwana. Ndio maana Mungu tunakabidhi hata mipango yetu Mungu ya kusafiri kwako, tukikomba Mungu tusaidie, tukikomba Mungu tusaidie, tukikomba Mungu tusaidie. Hata wale ambao Mungu anatarajia kufungua Mungu makampuni e Bwana, wasaidie ndani ya miezi 6 e Bwana, wasaidie katika hiyo mipango yao e Bwana. Angaza nuru yako katika mipango yao e Bwana. Mungu tunakusihi juu ya mipango yetu ya kazi, utusaidie Mungu, utusaidie Mungu katika mipango yetu, tukaone mabadiliko ndani ya miezi 6 e Bwana. Utusaidie Bwana hata katika eneo letu la mahusiano e Mungu, tukaone mabadiliko katika eneo letu la mahusiano e Bwana. Hata ile eneo tunalikabidhi kwako e Bwana, tukikuomba na tukikusihi Mungu. Tazama Mungu, Nyumba zetu, tazama Mungu ndoa zetu, tazama Mungu mahusiano yetu. Lakini Baba, hata hili eneo tunalileta kwako, tukikusihi Mungu juu ya mipango ambayo Mungu sisi nao tunatamani amani zaidi kwenye nyumba zetu, tunatamani mshikamano zaidi kwenye nyumba zetu, tunatamani Mungu tufanye investment kubwa katika level ya familia e Bwana. Ndio maana Mungu hata haya tunakabidhi kwako, tukikusihi Baba utusaidie, tukikusihi Baba utusaidie, tusaidie nyumba zetu e Bwana, tusaidie familia zetu e Bwana, tupe breakthrough kwenye familia zetu e Bwana. Tazama Mungu, addiction ni nyingi, tazama Mungu ugomvi ni mwingi, lakini Mungu tunajua ndani ya miezi 6 e Bwana unaweza kufanya mabadiliko kwenye familia zetu, unaweza kufanya mabadiliko Mungu kwenye status yetu e Bwana. Kuna wengine Mungu ndani ya miezi 6 wanatakiwa kuingia kwenye ndoa zao, ndani ya miezi 6 e Bwana wanatakiwa kuchumbiwa e Bwana. Hii ni mipango ambayo Mungu anaiona kwenye mioyo yao, na sisi Mungu tunaweka wazi kwako, tukikusihi juu ya mipango ambayo Mungu yanahusiana na familia zetu. Mungu usikae kimya, itazame e Bwana, utusaidie e Mungu, kwa kuwa Mungu unasema kwamba unaangalia hata neno lako, na sisi Mungu tunajua neno lako likiwa ndani yetu e Bwana, utaliangalia na utalitimiza, utaliangalia na utalitimiza, utaliangalia na utalitimiza. Ndio maana Baba tunaleta yote kwako e Mungu, tukijua kwamba Mungu kwa nguvu zetu Yesu tunaweza kufanya kazi, lakini Mungu kasema kwa sio kwa nguvu zetu e Bwana, lakini Baba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Mungu hata hizi plan tunazileta kwako, tukijua tunamhitaji Roho Mtakatifu atusaidie Mungu tuweze kuzimanifest hata katika huu ulimwengu wa nyama. Baba tunakuja kwako, tunakuomba utusaidie, tunakuomba Mungu tusaidie. Tazama mipango ni mingi e Bwana. Tazama Mungu tulikuwa tuna mipango mingi kuanzia Januari hata mwezi huu wa 6 e Bwana. Kuna vingine Mungu kweli hatujavifanikisha, lakini Mungu katika hii neema uliotupa tena ya kukabidhi kwako Mungu hii mipango, Baba tunaamini tutafanikiwa. Baba tunaamini tutakuwa tuna matendo mema. Bado Mungu tunaamini kuwa tutakuwa kuna fruit katika hivi ambavyo Mungu tunavifanya. Baba tunavikabidhi kwako. Tunamwona Hana alikuja kwako akamkabidhi Samueli kwako, na alivyomkabidhi Samueli kwako e Bwana, tunaona kwamba Samueli alikuwa ni tunda jema kwa mamake e Bwana. Alipomkabidhi Samueli Mungu tunaona mabadiliko ambayo hata Samueli aliyafanya hata katikati ya wana wa Israeli e Bwana. Ndio maana sisi ya Mungu tumekuja kwenye madhabahu yako, tunakabidhi Mungu mipango yetu yote e Bwana. Mipango yetu ya uchumi tunaiweka kwako, mipango yetu ya mahusiano tunaleta kwako, hata mipango yetu ya afya tunaleta kwako. Mungu tunakusihi ndani ya miezi 6 e Bwana, utujalie afya njema. Sisi ni wale ambao Mungu tunatamani kutembea ndani katika uponyaji, ndani ya afya njema Mungu katika miezi 6. Baba tunakusihi juu ya anointing ya uponyaji, juu ya grace ya uponyaji e Bwana. Ndani ya miezi 6 hata wale ambao Mungu anaumwa kwenye familia zetu, Mungu tunawakabidhi kwako e Bwana. Tukaone Mungu unafanya katika maisha yao, tukione Mungu unaweka uponyaji kwao e Bwana. Lakini Mungu tunaomba pia kwa ajili ya imani zetu e Bwana. Tazama Mungu na wako anasema kwamba imani huja kwa kusikia. Baba ni sisi ni wale ambao tunatamani hata kukufahamu zaidi katika hii miezi 6 e Bwana. Mungu tusogeze karibu na wewe, tufanye tuwe karibu nawe zaidi e Bwana, tuweke karibu nawe zaidi e Bwana, tupe kiu ya kuwa karibu nawe zaidi e Bwana, tupe kiu ya kuomba zaidi e Bwana, tupe kiu ya kuwa karibu nawe zaidi e Bwana, tupe kiu ya kusoma neno. Tusaidie Mungu tuwe na moyo wa ibada katika hii miezi 6 e Bwana. Tunakusihi Mungu juu ya mioyo yetu, lakini Mungu tunakusihi juu ya mioyo ya ibada e Bwana, utusaidie. Tunatamani kukua zaidi, tunatamani kukufahamu zaidi, tunatamani kuwa karibu nawe zaidi Bwana katika miezi hii 6 e Mungu. Draw us closer to you. Tusaidie Mungu tukufahamu zaidi wewe. Tusaidie Mungu tuwe karibu zaidi na wewe. Baba tunaikabidhi miezi 6 kwako, tukikusihi juu ya mipango ambayo Mungu tulionayo, mipango juu ya uchumi wetu e Bwana, mipango Mungu juu ya familia zetu, mipango Mungu juu ya afya zetu, lakini Mungu mipango ya kietu Mungu ya kukufahamu zaidi. Tazama Mungu tunajua kwamba wewe ni Mungu ambaye Mungu unatamani kuwa karibu na sisi zaidi, lakini Mungu tunatamani kwamba iwe kiu yetu pia e Bwana. Ndio maana hata katika mipango yetu e Bwana hatuachi Mungu kuwaza ibada, hatuachi Mungu kupata ni kuwaza neno la wakati. Ndio maana Mungu tunakusihi hata mipango ya kwetu Mungu akukua kukufahamu zaidi e Bwana. Mungu tunakusihi neno lako likawe halisi zaidi.
Tukaona matokeo zaidi Mungu katika yale ambayo Mungu tunasikia kwenye ibada. Tunakusihi Mungu katika yale ambayo Mungu tutasikia katika miezi 6. Kila tutakapokuja kwenye nyumba ya ibada ya Bwana, lile neno lako Mungu tukaona likileta uhalisia katika maisha yetu ya Bwana. Tukaona matunda, tukaona breakthrough ambayo Mungu linakuja na neno lako. Tazama Mungu, tumesikia kweli neno lako ndani ya miezi 6 iliyopita. Lakini Mungu tunatamani neno lako likawe halisi zaidi ya Bwana. Kila neno ambalo Mungu tutalisikia Jumapili, kila neno ambalo Mungu tutalisikia Jumatano, kila neno ambalo Mungu tutalisikia Ijumaa, kila neno ambalo Mungu tutalisikia katika kila ibada e Bwana, Mungu tunakusihi likawe halisi e Bwana. Zile breakthrough ambazo Mungu anaachilia zikawe halisi katika maisha yetu e Bwana. Hii ni tamaa yetu e Bwana, hii ni mipango yetu e Bwana. Tazama Mungu, tuna mingi mingine Mungu hata bado hatujaisema, lakini Mungu ukiangalia mioyo yetu e Bwana unaweza kuisoma na unaweza kutujibu e Bwana. Na sisi e Mungu tunaweka wakfu kwako, tukiomba Mungu tusaidie. Tusaidie Mungu, tuishi maisha ambayo Mungu yanakuglorify wewe, yanakutukuza wewe katika mipango yetu e Bwana. Pale ambapo Mungu anataka kurekebisha mipango yetu, fanya ya kupendeza wewe Bwana, kwa kuwa Mungu tunajua mawazo yako unayotuwazia ni mema, na katika yale ambayo Mungu unayawaza na yale ambayo Mungu umetupa uwezo kuyawaza, Mungu yote haya yatakuletea utukufu, na sisi Mungu tunajua tutaishi maisha tofauti. In the mighty name of Jesus. Tunaenda kwenye prayer point ya pili. Mwambie Mungu aongoze hatua zako ndani ya miezi 6 hii. Uende sawa sawa na kusudi lake, uenende katika njia alizoweka mbele yako. Tuende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, Mungu, neno lako latuambia kwamba God, you must order our steps. Na sisi Bwana tunaleta miguu yetu kwako na nyayo zetu za miguu kwako e Bwana. Tunakusihi Mungu uongoze hatua zetu. Tunakuomba Bwana uongoze hatua zetu ndani ya miezi 6 e Bwana, ongoza hatua zetu e Bwana. Katika kazi zetu Mungu ongoza hatua zetu. Baba, tunakusihi kwamba hatua zetu zisitupeleke kwa waganga, hatua zetu Mungu zisitupeleke kuzimu, hatua zetu Mungu zisitupeleke kwenye ajali, hatua zetu Mungu uziongoze wewe e Bwana. Tazama Mungu, kweli tunawaza mengi. Tazama kweli Mungu tunatamani vingi, lakini Baba tunakusihi katika tamaa zetu e Bwana, tunakuomba Mungu ongoza hatua zetu. Baba tunakusihi ongoza hatua zetu, ya kwamba Mungu tusifanye maamuzi haraka, lakini Mungu tusifanye maamuzi kwa kukawia e Bwana. Mungu tupe uwezo wa kudiscern mapenzi yako, tupe uwezo Mungu wa kutambua ya kwamba Mungu tunatakiwa kwenda kaskazini, tupate kujua Mungu kwamba huko ndio unataka tuende e Bwana. Kama Mungu anataka kwenda tuende mashariki, Mungu kwa ajili ya utukufu wako e Bwana. Baba tunakusihi jioni leo ongoza hatua zetu, tusaidie kwenye hatua zetu e Bwana, tusaidie kwenye hatua zetu e Bwana, ya kwamba Mungu miguu yetu isitupeleke kwenye wizi, isitupeleke Mungu kwenye kutenda mabaya, lakini Mungu miguu yetu Mungu icarry your anointing, icarry Mungu your grace, icarry Mungu your breakthrough, icarry Mungu ushuhuda wako e Bwana. Baba tunakusihi jioni ya leo juu hatua zetu e Bwana uziongoze wewe. Roho yako Mtakatifu Mungu akae kwenye miguu yetu, ongoza hatua zetu katika kazi zetu e Bwana, ongoza hatua zetu Mungu katika mipango yetu e Bwana, ya kwamba Mungu katika yote tunayoyafanya e Bwana tunahitaji tuongoze kila hatua Mungu wa mafanikio wewe uiongoze e Bwana. Hata nafasi Mungu zikinyanyuka ambazo Mungu ni nje ya kusudi lako, ni nje Mungu ya kusudi lako, Baba tunakuomba utusaidie e Bwana, kama namna ambavyo Mungu aliweza kuongoza hatua za wana wa Israeli wakajua kwamba Mungu atakuwa kutoka Misri na kwenda Kanaani e Bwana. Baba tunakusihi hata na sisi tuongoze. Baba tunakuomba ongoza hatua zetu. Achilia mwanga kwenye hatua zetu e Bwana. Achilia mwanga kwenye hatua zetu e Bwana. Tupate kuona tunapoenda, tupate kuona kwamba huyu ni wewe unazungumza na sisi, tupate kuona zile tenda za kazi ambazo ziko mbele yetu, tupate Mungu kuona zile job opportunities ambazo ziko mbele yetu, tupate kuona zile breakthrough ambazo Mungu ziko mbele yetu. Baba tunakusihi ongoza hatua zetu e Bwana, kwa kuwa Mungu ukiongoza hatua zetu zina breakthrough. Ukiongoza hatua zetu Mungu kuna uzima, ukiongoza hatua zetu Mungu utakuwa salama e Bwana. Ndio maana Mungu jioni leo tunakusihi kwamba Baba tunajua kuna hatua ambazo Mungu tumezienenda ambazo Mungu zilikuwa nje ya kusudi lako. Ndio maana Mungu leo hii ndani ya miezi 6 tunakabidhi miguu yetu kwako, tunakabidhi hatua zetu kwako e Bwana. Kila hatua ambayo Mungu imebeba ongezeko, kila hatua ambayo Mungu imebeba breakthrough, kila hatua ambayo Mungu imebeba uponyaji, kila hatua ambayo Mungu imebeba breakthrough kwenye mahusiano, Baba hizi hatua Mungu ziongoze wewe e Bwana, kwa kuwa Mungu tunajua kuna njia inaweza kuonekana Njema, lakini Mungu mwisho wake ni mauti. Ndio maana Baba tunakusihi utusaidie katika hizi hatua, e Bwana. Tunajua kwamba hata adui anaanza kutuonyesha glory. Ndio maana Mungu akampandisha hata Yesu katika kilele, akamwambia kwamba huu utukufu wote nitakupa ukiniabudu mimi. Lakini Yesu kwa kuwa alikuwa anaongozwa nawe e Baba, akajua kwamba huu ni mtego ambao Mungu hautanipeleka salama. Ndio maana Mungu akaanza kusema hapana, sinta kuabudu wewe e Bwana. Na sisi Mungu tusaidie Mungu, pale ambapo Mungu tutaonyesha utukufu, lakini Mungu hauko kwenye utukufu e Bwana, tusaidie, tupe neema ya kusema hapana e Bwana, ili Mungu tutembee katika uzima, ili Mungu tufike katika ile hatima ambayo Mungu amekusudia tufike. Baba tunakusihi Mungu juu ya mipango mingi ambayo Mungu tulionao na hatua zetu Mungu ni nyingi, lakini Mungu tusaidie katika hatua nyingi e Bwana, ziongoze katika hatua zetu nyingi e Bwana, tupe mafanikio katika hatua zetu nyingi Baba. Pale ambapo Mungu tunaenda nje ya kusudi lako ya Baba, tunakuruhusu ongoza hatua zetu sehemu zilizo salama, peleka hatua zetu sehemu zilizo salama e Bwana. Pale ambapo Mungu unaona tunatoka kwenye mstari, tunatoka kwenye kusudi lako e Bwana, jiona leo Mungu tunakuruhusu katika miezi 6 e Bwana, simama kama baba yetu e Mungu, rudisha hatua zetu e Bwana, kwa kuwa neno lako Mungu unasema wewe ni mchungaji mwema, wewe ni mchungaji mwema, chunga hatua zetu e Bwana. Tunakuruhusu Mungu tuchunge, utuongoze e Bwana, tuende kwenye mstari wako, tuende kwenye kusudi lako, tuende kwenye breakthrough yako e Bwana. Hata pale ambapo Mungu taarifa zikija ya kwamba tunatakiwa kwenda kwenye mlango ambao sio sahihi, Baba tusaidie tuweze kusema hapana, hichi sio cha kwetu. Mungu zungumza na sisi hata kwa njia ya ndoto. Pale ambapo Mungu unaona hatua zetu ambazo Mungu zinaenda kwenye sehemu ambayo sio sahihi, zungumza na sisi hata kwa njia ya ndoto. Zungumza na sisi Mungu kupitia watumishi wako, ili Mungu tusiende kwenye mauti, tusiende kwenye wizi, tusiende kwenye uharibifu e Bwana. Baba tunakusihi jioni ya leo, kwa kuwa Mungu hatuna matumaini na wenyewe e Bwana, hatuna confidence ya kwamba Mungu tunaweza kutembea kwenye njia 100% ambayo Mungu amekusudia, lakini Mungu tunajua kwamba miguu yetu ikiongozwa na Roho Mtakatifu, njia yetu Mungu itakuwa salama. Mungu miguu yetu itakuwa salama, lakini Mungu mafanikio yetu yatabeba uzima, mafanikio yetu Mungu yatakuwa na breakthrough, kwa kuwa Mungu tunajua anaambatana na Roho Mtakatifu, lakini Mungu ni wewe ambao Baba umetuongoza. Baba tusaidie, kweli tunauhitaji. Kweli Mungu tunaona miezi 6 ni michache. Kweli Mungu tuna haraka ya mafanikio. Kweli Mungu tuna haraka ya breakthrough. Lakini Baba tunaomba hatua zetu uziongoze wewe, hata katika kiu ambayo tulionao ya mafanikio, hata katika kiu ambayo tulionao ya breakthrough, Baba bado tunakusiongoza hatua zetu e Bwana. Ziongoze Mungu katika uzima, ziongoze Mungu katika mafanikio, ziongoze Mungu hata katika speed ambayo tunahitaji. Lakini Mungu hata pale ambapo Mungu tunatakiwa kwenda taratibu, Baba turuhusu tukubali na utaratibu e Bwana. Kwa kuwa Mungu hata uliwaambia wana wa Israeli ya kwamba Mungu anatakiwa kuequip themselves, kwa kuwa wanapoenda Mungu kuna vita. Ndio maana Mungu haruhusu aende njia ndefu, lakini Mungu katika ile njia ndefu Mungu ulikuwa mwaminifu, uliwaprovidea what they needed, you help them at every step, oh God. Na sisi Mungu katika zile njia ambazo Mungu inatupasa tuende katika utaratibu, kwa kuwa Mungu anatakiwa kutu equip with much, Baba tusaidie tuende katika utaratibu, huku tukikutumainia wewe ya kwamba Mungu haujatuacha, lakini Mungu uko katika njia ya kutufanikisha na utatufanikisha. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa ni mwema. Asante Mungu kwa kuwa tunakutumainia wewe juu ya hatua zetu e Bwana. Asante Mungu kwa kuwa tunatambua kwamba tukikabidhi wewe hata hatua zetu Mungu tutakuwa salama ndani ya miezi 6. Ni katika jina la Yesu. Amen. Twende kwenye prayer point yetu ya mwisho. Tutaenda kumsihi Mungu juu ya wanafunzi. Kama na ndugu yako ambaye yuko shule, kama na mtoto, kama unajua wewe ni mtumishi, ukiwa hapa wewe ni mtumishi una kusudi pia unatakiwa kuombea taifa letu, wanafunzi wa hili taifa. Basi tuende mbele za Mungu tukamsihi Mungu juu wanafunzi ambao wanarudi shule, Mungu awafanikishe, waende wakawe vichwa, Mungu awapiganie, wakawe salama hata mashuleni. Tuende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu tunasema asante kwa neema ambayo Mungu umewapa wanafunzi hata wa hii nchi, hata wewe mkoa e Bwana, hata watoto wetu Mungu umewapa elimu e Bwana. Wamechagua njia njema, wamechagua kusudi ambalo Mungu ni sahihi katika msimu wao huu e Bwana. Mungu tunasema asante kwa ajili ya wanafunzi, asante Baba kwa ajili ya watoto wetu, asante Bwana kwa ajili ya mfumo ya shule, asante Baba kwa ajili ya shule ambazo Mungu umetupa e Bwana. Asante Mungu kwa huu mfumo ambao Mungu kwa ajili ya kuequip our children kwa ajili ya the next future that is waiting.
For them. Na sisi Baba tunaleta wote kwako e Bwana. Tunaomba Mungu kwa ajili ya shule zao e Bwana, ya kwamba Mungu anakaporudi shuleni e Bwana, equip them, help them e Bwana. Tazama Mungu, neno lako linasema kwamba we have the mind of Christ. Baba, tunakusihi kwamba Roho yako Mtakatifu akae Mungu katika mind zao, akae Mungu katika ufahamu zao. Akikaa katika ufahamu zao Baba, tutadeclare kwamba they have the mind of Christ. Baba, tunakusihi juu ya ufahamu watoto wetu e Bwana, wako kwa ajili ya kuwa transformed, wako kwa ajili Mungu wa kupata maarifa e Bwana. Mungu tunakusihi ukawasaidie katika msimu mpya ambao Mungu anaenenda e Bwana. Wasaidie katika shule zao, wasaidie ufahamu wao e Bwana. Nguvu ya giza yote isipate nafasi e Bwana ya kuleta usingizi katika fahamu zao, wakufanya Mungu ashindwe kufocus e Bwana. Baba, tunakusihi juu ya ufahamu watoto wetu, tunawakabidhi kwako e Bwana. Tunakabidhi ufahamu wao kwako e Bwana. Tunakusihi Mungu juu ya shule yao, tunakusihi wasaidie katika shule zao e Bwana. Uwasaidie Mungu ufahamu wao e Bwana. Mungu tunajua kwamba tunahitaji maarifa, ndio maana Mungu tunawakabidhi kwako katika msimu huu Mungu wa wao kupata maarifa e Bwana. Ukawape maarifa ambayo Mungu anahitaji kwa ajili ya maandalizi Mungu wa uongozi ambao uko mbele yao, kwa ajili ya uongozi wa utawala, kwa ajili ya maandalizi ya utawala ulioko mbele yao e Bwana. Baba, tunakabidhi kwako watoto wetu, tunakabidhi fahamu zao kwako e Bwana. Tunakusihi Roho Mtakatifu akae katika fahamu zao Bwana, awasaidie waweze kukumbuka wanachofundishwa. Mungu, tunakataa giza kwenye fahamu zao, tunakataa giza kwenye fahamu zao, tunakataa vichwa kuuma e Bwana, tunakataa giza kwenye fahamu zao e Bwana, tunakataa Mungu confusion, tunakataa Mungu akao ile saying kwamba hawaelewi e Bwana. Baba, tunakataa kwa watoto wetu wanaporudi shule, Mungu arudi na Roho Mtakatifu e Bwana, akae katika kinywa chao, akae Mungu katika ufahamu wao e Bwana. Baba, ukasema kwamba siku za mwisho watoto wetu Mungu atafundishwa na Roho Mtakatifu. Maanake Mungu tunamsihi Roho Mtakatifu hata mashuleni e Bwana, hata malaki Mungu katika vyumba vya shule, akae Mungu katika madarasa hawa watoto e Bwana. Wakikaa Mungu asisikie tu walimu, lakini Mungu asikie Roho Mtakatifu akawafundisha. Baba, tunaomba kwa ajili ya watoto wetu e Bwana, tunaomba Mungu kwa ajili ya elimu zao e Bwana, tunaomba Mungu kwa ajili ya ufahamu wao e Bwana, tunaomba Mungu wasaidie katika maandalizi ya kusudi ambalo Mungu umeweka katika mbele yao e Bwana. Tunajua Mungu ni madokta unaoandaa kwa kizazi kijacho, hao ni madaktari wa kizazi kijacho, hao ni viongozi wa kizazi kijacho, hao ni politician kwa ajili ya kizazi kijacho, those are businessmen na businesswomen kwa ajili ya kizazi kijacho. Baba, unaandaa kwa ajili ya kizazi kijacho e Bwana. Ndio maana Mungu hatutaacha kuomba. Sisi ambao Mungu tuko katika kizazi hichi, tunajua Mungu tunahitaji more businesswoman, tunahitaji more businessmen, tunahitaji more politician. Tunajua kwamba Mungu tunahitaji katika hichi kizazi. Baba, tunakusihi e Bwana, uwa train, uwasaidie Mungu wanapokaa, Mungu wapate kuelewa, uwasaidie Mungu waweze kuelewa. Tunakataa Mungu confusion darasani, tunakataa Mungu ile kutokuelewa e Bwana. Uwasaidie wakaweze kuelewa, uwasaidie wakapata kuelewa e Bwana. Ufungue ufahamu zao e Bwana, fungue ufahamu zao e Bwana. Watakaporudi e Mungu, fanya mabadiliko e Bwana. Tazama Mungu, kweli tumepata ripoti zao e Bwana, wamefanya vizuri, lakini Mungu tunatamani kuona zaidi. Ndio maana Mungu umesema grace upon grace e Bwana, ile neema ya grace ikae kwao e Bwana, wakatembea na hii neema wakafanya vizuri e Bwana. Uwasaidie wao kwenye fahamu zao, fungua masikio yao e Bwana, fungua masikio wapate kuelewa, ufungue ufahamu wao e Bwana. Lakini Mungu, build their confidence ya kwamba Mungu aweze kusimama hata pale ambapo Mungu anauliza maswali, wape confidence ya kujibu e Bwana. Wasiogope Mungu kufanya mistakes, lakini Mungu ajue wako kwenye maandalizi e Bwana. Baba, andaa watoto wetu, wasaidie watoto wetu e Bwana, wasaidie wanafunzi wa nchi e Bwana, wasaidie wanafunzi wa Reality of Christ e Bwana, wasaidie wanafunzi ambao Mungu anarudi mashuleni e Bwana. Mungu kawatengeneze wakawe vichwa na sio mkia e Bwana, ukawafanye vichwa na sio mkia e Bwana. Mungu tunakusihi juu ya watoto wetu. Tunajua kwamba Mungu tunakuwa makazini, wengine Mungu anakuwa kwenye biashara, hawana uwezo Mungu wa kujua wanavyofundishwa watoto wetu, lakini Mungu tukiwakabidhi watoto wetu kwako, tunajua kwamba Baba watakuwa salama. Ndio maana Mungu tunaweka wakfu kwako hata leo hii e Bwana. Tunakuomba juu ya shule zao, wasimamie e Bwana, wasimamie walimu wao e Bwana, wafundishe sawasawa mapenzi yako e Bwana. Wawatrain hawa watoto wasikuwe katika fear, lakini wawe na confidence e Bwana ya kwamba Mungu wao ni viongozi wa kizazi kijacho, wao ni viongozi, wao ni watawala, wao Mungu ni madaktari, wao ni wafanyabiashara. Wasaidie Mungu wa train katika ujasiri e Bwana, kwa kuwa Mungu hata wao watakutana na Goliath wao.
Lakini Mungu, kama namna ambavyo ulimtrain Daudi e Bwana, akasema kwamba aliweza kupigana na madube, akaweza kupigana Mungu na masimba. Maana yake Mungu tunajua hata watoto wetu watakutana na masimba, lakini Mungu ukawapa ujasiri, kwa kuwa Mungu wako kwenye training. Ikifika msimu wao Mungu akuketi katika kiti chao, lakini lazima wamdefeat Goliath e Bwana. Uwape ujasiri Mungu wa kurusha ile jiwe na confidence Mungu, ili Mungu jina lako Baba likapate kutukuzwa. Baba, tunaomba kwa ajili ya watoto wetu na training zao e Bwana, wakafanya sasa wanavyoelekezwa e Bwana. Tunaondoa kiburi katika nafsi zao, tunatoa kiburi katika ufahamu wao, tunakuwa toa resistance yoyote e Bwana. Roho yako Mtakatifu akae ndani yao, akae ndani yao e Bwana. Tunajua kwamba Roho yako Mtakatifu hachagui umri. Ndio maana Mungu tunaona kwamba hata tunamwona kwamba Yona John katika tumbo la mamake Bwana, neno la Mungu la kwamba Mungu ulimjaza na Roho Mtakatifu. Maana Mungu Roho Mtakatifu hachagui umri, hata katika umri wa mtoto bado Roho Mtakatifu anaweza kukaa ndani yao. Ndio maana Mungu tunakusihi Roho Mtakatifu kaa ndani ya watoto wetu e Bwana, hata ili taifa la Tanzania Mungu, hata wanafunzi wa ili taifa e Bwana, tunaleta kwako Roho Mtakatifu, tunakusihi ukae ndani yao e Bwana. Wewe wafundishe, wewe watengeneze, wasaidie wa makini, wasaidie wasikifu, wasaidie Mungu wapende kubadilika e Bwana. Hata pale ambapo Mungu hafanyi sawa sawa, wape moyo wa kupokea correction e Bwana. Kwa kuwa Mungu tunasema kwamba wale unaowapenda utawa correct. Wasaidie Mungu apokee correction sawa sawa na mapenzi yako Mungu, kwa kuwa huko ni kuwatengeneza na kuwajenga. Baba, tunakuomba kwa ajili ya hili taifa, elimu ya hii taifa Mungu kafanya mabadiliko kwa watoto wetu, ili wakawe vichwa uliokusudia, wakawe viongozi ambao Mungu hata wakiitwa international wanaweza kuzungumza na wale ambao Mungu amepata education za international wakaweza kuelewana e Bwana. Tunaomba kwa ajili ya watoto wetu, kwa kuwa tunajua hata Mungu nchi za nje wanaandaa watoto wao Baba kwa ajili ya kizazi kijacho, uongozi wa ujao. Lakini Mungu tunatamani hata watoto wetu wasitofautishwe hata na mataifa mengine e Bwana. Lakini Mungu tunaomba kwetu wakawe na ubora ya kwamba Mungu tulikutumainia wewe, tulitumainia Roho yako Mtakatifu kuwatengeneza, kuwafundisha na kuwasaidia e Bwana. Baba, tunakataa magonjwa shuleni, tunakataa magonjwa kwenye maisha yao, tunakataa magonjwa e Bwana katika hii miezi 6, katika msimu huu e Bwana, yale magonjwa ambayo Mungu yako kwa ajili ya kuwadhoofisha, yale magonjwa ambayo Mungu yako kwa ajili ya wao kutokwenda shule, yale magonjwa ambayo Mungu adui anaweka kwa ajili ya Mungu kuwakatisha tamaa. Baba, tunaenda kinyume na kila magonjwa e Bwana. Kila roho za magonjwa kwa watoto wetu tunakataa. Kila roho za kusinzia Mungu tunakataa. Kila roho za kukata tamaa Mungu tunakataa. Kila roho za kusema nimechoka Mungu tunakataa. Kila roho za usingizi Mungu tunakataa kwao. Baba, tunasimama katika umoja huu. Tunakataa Mungu kwa ajili ya watoto wetu, lakini Mungu tunakataa kwa ajili ya kila mwanafunzi katika hili taifa e Bwana. Magonjwa Mungu asiwe sehemu yao. Ukawasaidie Mungu, ukawasaidie katika shule yao, wakafanye katika ubora, wakawe Mungu wale viongozi, madaktari, wakurugenzi, wale viongozi Mungu ambao wanatakiwa kuongoza nchi, wakawe katika ule ukubwa, lakini Mungu wakawe na afya njema. Kwa kuwa Mungu tunajua wakiwa na afya njema watatumikia ili kusudi, watatumikia kusudi lako sawa sana mapenzi yako. Asante Roho Mtakatifu kwa wema wako. Asante Baba kwa kuwa utawasaidia, utafanikisha katika shule yao. Na sisi Mungu tunasema asante kwa kusikia maombi yetu e Bwana hata siku ya leo. Mungu tunakurushia heshima na utukufu kwa kuwa tunajua utafanya zaidi ambavyo Mungu tulivyoomba. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen.